Fundisha, lakini sasa lazima tunafundisha, tunaongelea future price, okay? Sababu tulikuwa tunafanya analysis, kwa hiyo lazima niache time na nyie muangalie vitu tunavyovisoma kama mnaviona ama namna gani vipi, lakini pia kuna maswali mengi pia nimeendelea kupata, so session ya leo of course nitajikita sana market. Imekuwa wiki nzima ambapo market imefanya some plays ambazo sometimes vitu vingine tulishavizungumza huko nyuma, tulishafanya hizo prediction, okay, lakini price imeplay out, na kama nilivyosema price is very tricky, na kama price is very tricky manake siku zote price huwa ina sio nisemeje, yani unavoenda kuangalia price lazima uangalie price na ujue ni kitu gani nilichokitumia darasani ambacho naweza nikakitumia hapa, okay? Yani lazima uweze kujiquestion kitu kimoja kwamba okay, je, ni kitu gani nilichokisoma naweza nikakitumia kwenye situation kama hii hapa, au sio? Kwa sababu hakuna kitu kipya, hakuna kitu ambacho leo nitakielezea ambacho ni kipya. Ni kila kitu nimeshakifundisha, lakini sasa namna ya kukiobserve ndo tunasema it takes time. Sasa of course leo nina mada ambayo of course tutazungumza sana, tutaizungumza sana daily time frame. Umeona? Daily time frame. Na kwa nini nataka tuzungumze sana daily time frame? Kwa sababu daily time frame kwanza ni time frame ambayo kuna muda inatumika kama point of interest, kuna muda daily time frame inatumika kama entry, lakini daily time frame pia ni time frame ambayo we are looking for trend. Okay, tunaangalia trend katika daily time frame. Okay, so this is very important time frame. If you ask me, this is the very important time frame ambao unasema ni daily time frame. Sasa how can we tunaitumiaje ule umuhimu wa daily time frame, tunauonaje sokoni? Sawa. Sasa mwanzoni kabisa tumesoma mwanzoni kabisa kipindi nasoma introduction tulisema kwamba price is moving randomly kwa lugha nyepesi sana, kwa sababu price inakuwa na different views on different time frames, okay? So it is a very randomly katika different time frames, okay? It is not bullish, it is not bearish, okay? So the concept of bullish and bearish ni sisi traders ndo tunaitengeneza ili tuweze tuka approach market, kwa sababu iko hivi, ni sawasawa wewe umepewa big data, okay? Umepewa big data, umepewa lot of informations na you have to fetch something out of it. Sasa ili uweze kupata majibu ya research ambayo unataka kuifanya lazima katika ile big data uangalie a portion katika kipande gani, uangalie pattern pia ambazo zinajirudia rudia, si ndio hizo, kutengeneza ile big data. Hivyo ndo vitu ambavyo unaweza kuvifanya if you are ukiwa umepata big data, okay? Kwa madata analyst wananielewa. Sasa when it comes to price, price iko na movement ambazo ziko very random, na sisi tunajua kabisa we have something called bullish and bearish. Sasa we have to create mazingira ambayo sisi tutaita hii price ni bullish, na inabidi to create mazingira ambayo price tutaita ni bearish. Okay? Kwa sababu leo hii nikikuuliza Euro USD iko bullish ama iko bearish, you cannot answer me that question unless nikikuuliza, je, Euro USD iko bullish? Je, Euro USD iko bullish daily ama Euro USD iko bullish weekly? Kwa sababu price inaweza ikawa bearish kwenye monthly lakini iko bullish kwenye daily, si ndio hivyo? Sasa kutokana na hizo wanasema hizo kwamba you can't have a direct answer kwamba if this price is bullish ama this price is bearish. So nikakuja na hiyo kwamba there is a time frame ambayo we have to look at ambayo sasa itatuambia sasa, okay, this price is bullish. Yani leo hii nikikuuliza mtu price is bullish, yani we should have a common factor ambayo leo hii tukizungumza nikikwambia Euro USD iko bullish, wewe unajua kabisa daily time frame ipo bullish, kwa sababu nazungumzia time frame ambayo iko tradable, kwa sababu leo hii nikikwambia Euro USD is bearish, That means you are looking for opportunities to sell, si ndio hivyo? Na you have to understand kichwani kwamba the time frame that I'm talking here is daily time frame, okay? So price is random kama tulivyokubaliana, lakini tunajua kwamba there is highs and lows, fractals. Tulizungumza price ina move kwa kutengeneza fractals, umeona? Manake we have lows and lows, highs and lows, something like this, umeona? Manake kwa lugha nyingine price inatengeneza high, inakuja kutengeneza low, inatengeneza juu high, si ndivyo? Kwa hiyo tukisema price is trending bullish, that means price is breaking highs, umeona? Maana yake price is breaking hizi highs na kufunga juu, ndo tunasema price is bullish. Na ndio maana tulipokuwa tumeangalia point of interest ya liquidity area tukasema kwa sababu hichi kitu ni repetition, yani ni repetition, kwa tutachukua hichi tu kieneo ndo tutaanza kujifunza hivi. Kwa hiyo tukisema price ikiwa ina keep breaking the highs, we say kwamba this price is bullish, okay? Sasa ili kuweza kusema price inafanya shifting, because if you are saying kwamba kuna shift imetokea, first of all you have to tuanze kudefine neno shift kama shift. Unavyosema kitu ni shift, that means it is shifting from one form to another, either shifting colors ama yani when you ukizungumza neno shift kama shift, yani ukisema kwamba this thing is shifting, manake ni is changing, it was doing something else, then it is going to do something else, okay? Sasa ukiwa unasema neno shift, sawa, in kwenye forex, manake hapa tutazungumza vitu viwili, sawa. Cha kwanza tutakuwa tunazungumza tutazungumza kuhusiana na general trend, si ndio hivyo? Ina shift general trend, manake ilikuwa bullish, now ina shift kwenda bearish, okay? Ama ilikuwa yani, tukizungumza neno shift maana we are talking about trend kwa lugha nyepesi, sio vitu viwili, actually we are talking about trend. Tanichanganya na nani hapa. So tukizungumza trend hapa, nadhani wote mnakuwa sio wageni, kwa sababu ukizungumza trend, trend zinaweza zikapatikana katika major and minor structure. So tunavyokuwa tuna define something, tunavyoweza tuna define labda price imeshift, unavyoangalia price wewe mwenyewe utakuwa unajua okay, we are talking about maybe major shift ama we are talking about minor shift, okay? Natoa mfano, let's say kwa mfano we have this scenario here, okay? Price is bullish, au sio? In a weekly time frame. Price imekuja hapa katika daily time frame hapa, then price ikavunja hii high hapa. Kuvunja high doesn't mean kwamba price ime shift, hapana, kwa sababu price inaweza ikawa labda imevunja hii high iende ku retest ili iweze kuendelea chini, lakini tunavyozungumza shift, maana yake price imetoka katika mfumo wa bearish huu na imehamia katika mfumo wa bullish, na kutokana na principle yetu ambayo inasema the market breaks where it wants to go, maanake tunategemea price ianze sasa ku break kuelekea juu, kwa sababu hapa break ya kwanza hii ime break different trend hapa. This is just a break of structure, okay? Shifting manake imeacha ku break kuelekea chini, nao imeanza ku break kuanzia juu kuelekea juu kwenye daily time frame. So hapa ndo tunasema we have the best ways of taking entries to the upward, yani kuelekea juu. Sawa, hapo ndo tunakuwa na odds kubwa za kufanya hicho. Sasa tukaja kuirekebisha hii scenario kwa sababu sometimes you cannot wait for the market to give you this. And sometimes market is very quick, a price is very quick, it can come and go. Sisi tunaelewana? Tukasema hivi kwamba price ikija hapa, let's say kwa mfano this is weekly liquidity area and then price imekuja hapa, sisi we will never take any buy entries until we see bullish point of interest.
Kwa lugha nyepesi, sisi tunaweza tukachukua trade hapa, trade yoyote ile, ila sharti ni moja, trade iendane na theme ya daily. Kwa lugha nyingine, lazima kuwe na bullish point of interest ambayo inakusupport wewe kuchukua trade hapa, hata kama ni early trade. Mfano wake ndo tukasema hivi kwamba as long as price tayari imeshakuja hapa, maanake kwa lugha nyingine hapa price ipo kwenye discount, kwa sababu this was the area of liquidity. Maanake kama price is kutoka hapa hadi hapa, price is trading below 50%, maanake keep trading below, maanake anytime soon we can either get a break kuelekea chini ama tunaweza tukapata anything ambacho kinakuwa hapa kinatupa confluence ya kumove kuelekea juu, lakini sheria ni kwamba it has to be point of interest ya daily. Kwa lugha nyingine, ili sisi to trade, let's say kwa mfano this is bullish liquidity area. Nimetolea mfano this is weekly and then in a daily tumeona price is trending kuelekea chini, sio hivyo? Ili sisi to trade sio lazima labda tupate something like this. This one ina show kwamba price imefanya complete shift from bearish to bullish. Hapa sasa price is ready to go in kwenda masafa marefu. Kwa lugha nyingine, if you are trading here, maanake target yako itakuwa ni huku juu, kwa sababu umeshatoka hapa ndio unaelekea juu huku unaelekea hapa. Lakini hapa unaweza ukatumia factor ya kwamba okay, let's say kwa mfano price imekuja imegusa point invalidation imeshindwa kufunga huku ikarudi ndani. Umeona? Mtu anaweza akasema kwamba okay, price imekuja imetengeneza something like this, then okay, maybe nitatumia level hapa kufanya maamuzi. Ataangalia kama risk yake inamfaa, atariski hapo, ataondoka nayo. Mwingine anaweza kusema nitatumia hii level kama point of interest, nisubiri katika lower time frame hapa, labda naweza nikapata entry yoyote ile labda ambayo na riski ndogo. Umeona? Lakini mtu akipata hivi anaondoka, kwa sababu tayari anafanya maamuzi ya kubuy katika eneo la kubuy ambalo liko higher time frame. Mwingine anaweza akasema okay, labda tuna weekly liquidity area in a daily, tumekuja hapa, let's say kwa mfano tumetengeneza hapa candle ya kwanza, candle ya pili ikafika hapa ya bullish, ikaja ikapitisha wicks kwenye previous candle hapa, ikaja kupitisha kwenye previous candle hapa, ikaanza kututengenezea structure huko na kuondoka. Anaweza akatumia hivi. Sasa kwenye scenario kama hizi ndo tukaja tena kuzungumza. Yaani hapa nafanya kama recap, nikasema ili trade ionekane nzuri, ili trade ionekane kwamba ni nzuri, tukazungumza kwenye scenario kwamba aha, market iligeuka kama market kabla ya kukutengenezea new trend, yani kwa lugha nyepesi, let's say kwa mfano this is bullish liquidity area, sio? Kabla ya market haijaja hapa na kuanza kukutengenezea new trend huku, lazima itapoteza momentum. Lakini tukaja kusema kwamba factor hiyo sio lazima price ipoteze momentum ndio ibadilike. Kwa hiyo tukaweka kwamba sisi tutadili na price kama situation mbili itatokea. Cha kwanza, kama price ikija na bearish momentum then tukapata failure, swing failure kwenye daily, hapa tunaweza tukaanza kudili na price, ama tukakubaliana kwamba sometimes price inaweza ikaja na momentum ambayo haifanyaji price hai, yani price ikaja na momentum ambayo haina swing failure. Maybe we had a lot of bearish participation ama labda a lot of bulls walikuwa wana wait to push the price up, na tukaona kwamba katika daily price inakuja kama hivi inatengeneza low, then directly moja kwa moja there is no failure, inatengeneza new area of interest, then we will deal with this area here. Kwa hiyo tukaweka scenario zote hapo ambazo zitakufanya wewe uanze kutamani kufanya maamuzi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikazungumza when it comes to liquidity areas na namna ya kudili na entry, kwa sababu that is the problem kwa watu wengi sana, na that is how you can deal with that. Sasa mind you kwamba hapa nimezungumza kama point of interest kama hivi ambayo ipo kuanzia weekly, monthly na kuendelea, kwa sababu utashuka chini utakuja kwenye daily ambao ndo utaitreat kama hivi. Kwa lugha nyingine, ili tuseme price is trending, kwa sababu to be honest, wewe unahitaji kuona picha kubwa, lakini picha kubwa hiyo unaiangalia mara moja mara mbili, lakini utadili sana na daily, kwa sababu daily ndo time frame ambayo tunasema ndo time frame ambayo we are looking for trends. Kwa hiyo manake utaangalia price imevunja labda previous highs. Je, Imefika katika eneo ambalo maybe it is supposed to do that. Je, can I participate in this trade? Okay, that is the question that you should ask yourself. Okay, sawa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya hivyo. Lakini ukitaka kudeal na time frame ya daily, kwa mfano this one is daily time frame here. Kitu kikubwa ambacho siku zote nawaambia iko hivi, when price breaks up kwenye daily, jua tu itakuja kufanya retracement huku na itaondoka, itaenda ndani. Lakini kuna kitu inabidi ukifahamu kwamba price ikiwa imevunja let's say katika hii daily, inapokuja kufanya retracement, price inaweza ikaishia hapa ikaondoka, ama price inaweza ikaenda ndani zaidi ikaondoka. Kama price imetengeneza hii structure ya highs, low, high, inaweza ikafanya both of the two, okay? Lakini unapokuwa unaangalia trend, unapokuwa unaangalia price, macho yako inabidi yasikae sehemu moja. Macho yako pia lazima uangalie general structure iko vipi, kwa sababu sometimes price inaweza ikaja katika level ambayo wewe hujaiona, lakini general structure tayari hiyo inakuwa ni level. Umenielewa? Kwa price inaweza ikaja hapa. Kama price ikija hapa, kama kuna criteria mostly, kama hapa kuna zone flip kwa lugha nyepesi, na najua mnajua zone flip. Kama price kabla ya kuvunja hapa ilifanya retracement kidogo, yani ilishindwa kuvunja alafu ikavunja, obvious hii trade hii tegemea hii trade ya kutoka hapa mpaka hapa ndo target yako, sawa. Lakini kama price itahitaji kufanya more retracement kwenda chini, then ndo tuta observe hiyo retracement. Lakini hiyo retracement ya pili kama ikija huku chini, general structure pia itaenda ku retrace katika level, any level, umeona, depend on hii trade unaichukua katika unaelekea katika direction gani. Je, hii trade ni main trend, hii trade ni retracement na vitu kama hivyo. Sasa mind you kwamba liquidity areas ama areas of liquidity nilizungumza kwenye area of liquidity. Naomba nirudie maelezo. Haya maelezo niliandika pia kwamba advantage ya areas of liquidity. Naomba nirudie hapa nisome ili wote msikie. Unaona? Okay. Haya maelezo na haya mtayakuta kwenye kitabu of course. Na nikianza kuvigawa maelezo yanasema hivi: liquidity areas are very important to observe since it shows us the direction of the market at a specific time frame. Na ndo maana utakuta most of traders right now wenyewe ukiwauliza wanachokijua ni wanajua tu liquidity area. Umeelewa? Kwa sababu liquidity area, of course, this is something that shows, it also shows the direction. Lakini it is not the only point of interest that you have to look so that you can get entry. Hapana. Not only liquidity area, kwa sababu price move in a very different fashions. It doesn't move kama hivi hivi muda wote. No, it doesn't move hivyo. Kuna muda kuna kuwa na mikendo tu, kuna muda tu kuna kuwa na vilevel na vitu kama hivyo. So advantage of understanding about liquidity areas, it shows the direction of the market at a specific time frame. Na hiyo ndo advantage ya liquidity areas. Advantage ya swing points kama point of interest, hii pia unaweza ukaitumia kama target. Umeona, unaweza ukaitumia kama target. Most of the time swing point haitumiki kama entry ama areas ambapo most of the time swing point tunakuja tunatumia kuangalia momentum. Je, is price continuing? Is price breaking? Umeona? Lakini mara nyingi sana swing point inatumika kama target kwa sababu kumbuka price inabidi itoke katika point of interest, inabidi iishie katika point of interest. So swing points huwa zinatumika sana kama target kwa sababu katika swing point sasa ndo tutanga, because we are not the banks. Kwa swing point most of the time we use them kufanya exit, na ndio maana nasemaje hivi, ukichukua entry, let's say umechukua entry hapa, umeenda This is the place where you're going to exit. This one is a swing point. Kwa lugha nyepesi, kama price itashindwa kufunga above hapa na ipo katika the right areas, hapa hapa pia panaweza pakakupa entry ya kufanya ya kushuka chini, depend on the situation. Na ndio maana kwenye last time tulivyokuwa tunazungumzia mambo ya time frames, nikasema when you want to be a good analyzer you can't analyze in one time frame. Mfano, mimi na sipendi sana mtu ambaye ananitumia chart anakwambia, "Mentor, nimetuma chati," ananitumia eti chati tu inaonyesha, "Mentor, nataka ni buy hapa ama nataka ni sell hapa." To be honest, mi huwa nakuaga nakosa hata kitu cha kumwambia. Kwa sababu gani? The hali ya wewe kubuy ama hali ya wewe kusell, wewe unaweza ukawa una sell, mimi nikawa na buy and we are both right, au sio? Kwa hiyo kwa mfano mtu unavyotaka kunitumia labda entry, "Mentor, nataka nifanye maamuzi hapa," make sure umenitumia time frame mbili za juu, kwamba "Mentor, nimeanzia monthly, nimepata information hii, information hii nimeenda nayo weekly, weekly nimepata information hii, information hii kwenye weekly imenipa entry hii kwenye daily." Why am I saying that? Kwa sababu